Francis Atwoli.
Atwoli, ati yeye ako political. Wakati alikuwa na support Azimio na Uhuru wakati ile, mbona hamukuongea? Imefika saa hii wakati ngoja, imefika saa hii wakati wa Ruto sasa, ati
Tuliongea kwa sababu you not supposed tuliongea.
So Kristo, unataka kuniambia kama hatukuongea hivyo tusiendelee kuongea tunyamaze ama nini?
huyu jamaa wa Coast
What are you trying to say? Tuendelee kunyamaza?
Dynamite, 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 let me tell you. Mimi kitu ambao naweza ambia kila mtu ya kwamba ukiingia kuandikwa kazi, number one, weka agreement na nini na employer wako.
Tuambia.
Uliza agreement, hata kama umesota kiasi gani, umeandikwa hapo kazi, uliza agreement iko wapi, because that agreement will be able to support you in future. Wewe unajua wafanyakazi wangapi wamelipwa millions kwa sababu ya kufutwa kiholela? Mi I usually advise workers, hata mimi ni employer, lakini wafanyakazi wangu wote, hata msichana wa kazi yako na agreement, ndio kesho ni mruke ama ni I will cover you.
Liru, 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 Liru tafadhali, Liru tafadhali,
Sister,
Zero.
tafadhali dakika.
ongea kama uko Kenya, haki kuongea mtu stop.
Mbona unaninyamazisha Moa? Mbona unaninyamazisha na wengine wakiongea unaongea?
Leo wacha kujam. Hapa tunaongea tupatane advice.
Hebu mtulie, hebu mtulie.
Tupate advice.
Wacha tena mtamalize kwanza.
Kweli ni ukweli, napeana advice hapa Moa ananianza kunizima.
Ngoja ni submit. Liru, Liru, ngoja ni submit the Ruto.
Hapana, kuna advice unapeana hapo. Chakula
Oh, so advice wewe enda andikwa kazi bila
Yes, yes.
ya Ruto, truthful liar, truthful
agreement. Kesho ukuja kutulilia hapa ati Ruto
Ngoja.
hapa.
amefanya Ruto, Ruto everything Ruto. Eh?
Liru, Liru. Wacha nikwambie ukweli yenye iko hapa.
Yes sir. Yes.
Hata tukiona na hizo agreement, still our bosses will outsmart us. Hiyo ndio kitu mimi sijaisikia pahali
No, they will not because the labor laws covers.
current mtu amefutwa fine.
Na nimewaambia section the Employment Act Cap 226 section 40.
Wewe unaishi Kenya ama
Naishi Kenya.
Na mjue
uko Kenya ama?
Niko Kenya.
Liru ni mwajiri.
Ah, niambie ushaisikia wapi? Ushaisikia wapi mtu amefutwa hiyo fine?
Mimi mwajiri, mimi pia mimi siwezi kuta mfanyikazi yangu kiovyo ovyo.
Eh, waambie wewe ni mwajiri na useme percent yako ni ngapi.
Siwezi, I can't. Ah, siwezi sema.
Liru, percent yako ni ngapi?
Unajua, sister, ukiongea vitu ongea kama uko Kenya.
Ndevu mandevu naingia kwa. Niko Kenya, jua niko hapa.
Saizi umepata maid, eh?
Hebu
Hakuna
Umepata
hebu hebu
kudai.
maid unamlipa 7000.
hebu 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 wacheni jamaa malize.
Atasaini agreement gani?
Wacheni jamaa malize, tubadilishe topic.
Moha,
Tuongelee politics.
Tulia, tulia.
Moha, Moha.
Ngoja mandevu, ngoja kidogo. Ngoja
Mimi hakuna hata msichana wangu wa kazi simlipi 7,000.
ngoja.
Because I know hapo nitakata nitakata
Please mute your mic. Mute your mic. Lero, Lero, mute your mic. Ah, Lero, problem yangu si ati agreements. My problem is the salary we are being paid.
Haya, msichana
Hiyo ndio problem kubwa. The salary.
Liloru.
Si ati kukua fired ama nini.
kwa labor office.
Sasa si kuwa fired ama nini. It is the type of salary yenye tunapewa. Hiyo ndio. Sasa unajua if we make an argument,
So sister, we
Uliagree na utaendelea na hiyo kazi kama unaona salary ni kidogo.
Mute huyu msichana kabisa.
msichana wako kazi amesaini.
Ah, ah, Clinton, wacha hizo, usiseme nimekimbia.
Msichana wako kazi amesaini.
Please.
Si utulie, huyu amalize story yake huyo Dynamite. Amalize atuambie ameongea about salary.
Sawa, nitatulia.
Tunaongea about paper.
Sawa, lakini usiseme nimutiwe. Sasa ukisema nimutiwe for what?
Wacha mutiwe kwa sababu unaendelea kuongea. Endelea Dynamite.
Wewe umeongea vitu yako hapa, hatuja kumute.
Hebu Liru, Liru tafadhali.
unajua
Liru tafadhali, wacha huyu jamaa malize submission yake.
ngoja nimalizie. Haya, let me submit. Nilikuwa nasema kwamba my problem is si ati kuhusu hiyo agreements, ni type of salary we are being paid. At the end of the month, mimi sitaki kujua agreement. I need something so that I can provide for myself. Si ati agreements. Agreements hata mimi siwezi kuwa employed hivyo. Huwezi kuja uniambia ati you are now employed. We must the karatasi lazima tuweke chini tuseme kwamba this is the period and this is how we agreed you will employ me and this is the contract under your system zenye nitakuwa nikifanya kazi. So the type of salary, is there any need ya kulipwa supermarket 5000 per month ati uko na agreement? Agreement inakusaidia tu wakati you will be fired. But at the moment your salary is very low, huwezi jisustain nayo. That is what I'm talking about. Slavery sio lazima ufungwe pingu ama uwekewe hizo nyororo kwa shingo. The type of salary you are being paid, hiyo ndio inaonyesha that you are a slave. The amount of work unafanya na the type of salary haziendani. Ni kama mjengo huku, mnafanya mjengo the whole day. In my county unalipwa 400 shillings.
Is like slavery.
Hiyo ni kwa Liru.
400 shillings cannot sustain a
Get the very best boss ever.
Moha, Moha, assalamu alaikum bro. Sasa iko hivi.
Ngoja Ibra kidogo tosha Ranchi ongee. Ranchi,
Okay bro. Okay.
Oha, yes, poa sana.
Ranchi, niaje? Unasemaje hii story ya Labor Day na umeona sijui nikanasikia kuna kampeni imefanyika huku.
Sasa shida yangu ni vitu kama hizo sionangi, bali kuna Ruto, kuna Mudavadi. Najua ndo majamaa walikuwa huko kina Atwoli. Kuna kitu ya maana naweza wasikiza, naweza sikia wakiongea. So leo nimekuwa busy na kina Ususi tukipanga panga hili na mwananchi ingine yenye inakuja. At least naweza sema leo nimedu kitu ya maana. So sasa ndo nasikia sikia mkiteta nini, kuna ni mafuta imeshuka ama kuna kitu ya maana wameongelelea? Wameongelea nini ya maana? Nasikia tu watu walikuwa wamevaa nguo za UDA.
Wanasema wanasema wanaongezea watu mshahara.
Wazee wamezeeka bana, wamezeeka hadi akili. Wazee wamezeeka bana hadi akili.
Mi ama jamaa siwasikizangi. So kaa kuna kitu ya maana wameongea, mnaweza ni update, ama kaa kuna labda kaa wameshukisha mafuta, mnaweza niambia. Kama hakuna kitu ya maana wameongelelea, hiyo mi siwezi.
Kuna kitu ya maana nikwambie,
Wafanyikazi wameongezewa mshahara.
nikwambie kuna kitu ya maana.
Hakuna mshahara bana. Wewe umeongezewa. Uko kwa payslip. Wewe Kristo, uko kwa payslip. Yes or no? Yes or no?
Ai, mimi ndo nilikuwa ni
Uko kwa payslip. Umepewa mshahara gani? How much?
mimi
Mwambie.
Hebu kidogo. Hebu Clinton kidogo. Ibra unakuwa unasemaje bro?
Assalamu alaikum.
Wa salam.
Alaikum salam.
Mimi nilikuwa nasema hivi. Unajua nyinyi kazi ya trade union kama COTU ni kutetea wafanyikazi. That's the main job ya COTU. Na COTU Atwoli amekuwa hapa for the tangu nizaliwe to date namuona tu na hiyo position inakuanga ni anakuwa elected. Sasa for example kuna other bodies like every educational body kama KNUT wanakuanga na bodi yao ya kutetea like walimu na nini, and they use their bodies to fight for their rights na kunegotiate CBA na different ministries ya government. So and then there's a reason why kuna labor ministry ya labor kwa serikali pia, and then unaambiwa leo ni Labor Day. Now if hao watu wenye wanaweka Atwoli hapo, the members ya COTU themselves ambao ni wafanyikazi wao wenyewe, they are dunderhead. So mimi hata siwezi lalamika kuhusu wao kwa sababu like if they are electing Atwoli every time hiyo nini yake ikiisha wanamuelect tu bado. Sasa who are we to complain on their behalf now? Shauri yao. Na Liru alikuwa anaenda, Liru mlimnyamazisha, but she was going somewhere with whatever alikuwa anasema, kwa sababu kuna labor laws. Yes, we can agree that in Kenya hakuna laws hata ina work. Yeah, for example, Moha, I worked in UAE for like 2 years. UAE iko na labor laws yake yenye inasema kuna salary specific for different departments kulingana na ile kazi unafanya. Kuna labor laws ya UAE inasema like Sunday inakuanga ni siku ya kupumzika for every worker. Those are laws na inakuwa implemented by the government. Hata the trade union. Lakini hapa Kenya kila kitu ni siasa, everything is interconnected. Atwoli haezi enda kutetea wafanyakazi wake wa COTU who are members, but then members wenyewe hawaoni any issues because if they are electing yeye kila time akimaliza hiyo term, they are just electing him, ako hapo. By the way, ameserve almost ni sawa na venye Museveni amekuwa president ya Uganda from the time nizaliwe mpaka saa hii mimi najua.
Amekaa huko for almost years.
So shauri yao, shauri yao. So whatever leo the president amesema, it's a general thing, whether hiyo salary itaongezwa or not. Unajua akisema leo, we don't know kama itaongezwa, but Si kitu yenye akisema leo itafanyika leo leo. If venye amesema itafanyika, of which I doubt, kwa sababu hao wanasiasa huwa hawaongeangi ukweli. So those the payslip itakuja kushow juu ameweka kitu very very vague. It's a vague nini, kwa sababu the utterances ni vague, kwa sababu amesema itaongezwa sijui I don't know how many percent, but hajasema timelines. Ni kitu tu imewekwa tu open, ng'ombe watu waridhishwe and then kila mtu anaenda zake. So if they are the ones who are putting Atwoli there na hawatetei, na si mara ya kwanza by the way, hata the previous government it was the same thing. Sasa if the members wa COTU wenyewe wanamweka hapa, term ikiisha wanamweka tu, inamaanisha wameridhika na yeye. Who are we to complain now? Yeah, I submit.
Wewe Aseka ni aje bro? So jamaa tunaenda kwa politics kidogo.
Ilikuwa acha mtu mwingine aongee, acha mtu mwingine aongee kwanza.
Sawa, wacha tuongelee politics. Jamaa Gachagua anasema anataka presidency na Kasongo naye unamuona anakimbia out, anakimbia juu na chini. Mnasema aje?
Mtanipatia muda kwanza?
Will you vote for Gachagua?
Sawa.
Hussein, wacha tuanze na Hussein tukija hivi chini.